Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa ambayo amenifanyia tulipokuwa katika kongamano la kuombea familia kwa yale mambo ambayo yanajirudia mara kwa mara. Nilimwomba Mungu ambadilishie mtoto wangu kazi, na Bwana amejibu, amembadilishia kazi. Niliomba mahali, akaambiwa apeleke CV zake. Alipofika tu walichofanya ni kumwambia kwamba utaanza kazi Jumatatu.
Kwa nini Yesu asishangiliwe? Kwa nini Yesu asishangiliwe tena? Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Thank you.
Na ninambariki Mungu sana. Ninakushukuru sana mtumishi, umekuwa ukituombea na Bwana amefanya mambo makubwa.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Na ataendelea kufanya katika jina la Yesu. Amen. Thank you. Aha. Anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunileta kwenye madhabahu hii.
Mm-hmm.
Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, kama sivyo sijui ningelikuwa wapi leo hii.
Mm-hmm.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano la mwaka jana la kuombea familia. Kuna siku ambayo mtumishi aliomba kwamba yote yanayofanyika katika siri wayafanye hadharani mchana kweupe, na ni kweli Mungu aliyatenda, kwa sababu ninamshukuru Mungu. Kuna mtoto babangu mdogo ambaye alikuwa ameenda usista. Alienda Sweden akakaa kwa muda wa miaka miwili mitatu, akarudi akiwa amechanganyikiwa. Kwa wakati huo amekuwa akiugua ugonjwa wa msongo wa mawazo, kwa sababu alisema kwamba ni msongo wa mawazo umemsababisha akawa hivyo. Alivyorudi kwenye familia akawa ni msumbufu sana kwenye familia yetu. Naomba nifupishe wana.
Yeah.
Alikuwa ni msumbufu sana kwenye familia yetu. Aliwahi kumfanyia mamangu matukio mengi ya kutisha na kushangaza ya kuua, lakini nitayataja machache. Kuna wakati ambao akiwa anasumbua sumbua kwenye familia, kuna siku alienda usiku saa 6 za usiku kwenye familia, akamgongea mamangu akamwambia kwamba naomba unifungulie. Mama akawa amekataa kwa sababu alikuwa anaogopa si akamfanyia vurugu na mvua zinanyesha. Akamwambia nifungulie, mama ikabidi amfungulie kwa sababu alikaa muda mrefu. Alivyoingia akalala, akamwambia na wewe unataka nije nilale kwako. Akawa amelala nyumbani. Alikaa kwa muda wa siku 10 akiwa anamwambisha mama kila siku asubuhi, nataka unipikie kitu fulani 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 na kinywaji fulani. Siku ya 11 alimwambia wakati wanalala, akamwambia mama shuka kitandani, akamvua nguo zote akamlaza chini, akamwekea panga shingoni, akamwambia kwamba leo ni siku yako ya mwisho, tubu dhambi zako. Mamangu akavua nguo zote akalala chini kwenye sakafu mpaka asubuhi. Lakini mamangu akawa anasema kwamba ni maombi nilikuwa naomba, nilikuwa namwambia Mungu hutaruhusu niuawe na kichaa wala hutaruhusu nife kabla ya siku zangu. Sijui alikuwa ameomba maombi mengine namna gani. Mpaka saa 11 asubuhi ilipofika akamwambia amka haraka mbwa, nenda kawasha moto upike chai, una bahati.
Yaani ni mtoto na mama yake.
Mtoto wa babangu mdogo.
Mm-hmm. Yesu amefanyaje?
Sasa mwezi wa 12 tarehe 31 alimfuata tena akampiga rungu za kichwa kila mahali. Tulivyoenda kukata arabi, mamangu akakataa akasema msiende kukata arabi.
Hebu tuambie baada ya yote Yesu amefanya nini?
Yesu amemwokoa kwa sababu alikuja kutaka kumuua tena na shoka.
Yesu amefanya nini?
Amemwokoa kwenye matukio yote, na tulikuwa tuna kesi wa babangu mdogo akaanza kutushtaki tena kama familia.
Yesu amefanya nini?
Yesu amemsaidia, kwa hiyo hajaweza kumuona, tumeshinda katika kesi.
Amen. Thank you. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pekee namshukuru Mungu, mimi nilianza kuja hapa mwezi ule wa 12 mwanzoni, na mtoto wangu alikuwa awali walipofanya ule mtihani wa kufunga shule alipata 0. Nikajua kabisa kwamba mtoto mwezi wa kwanza atarudia. Lakini nilivyokuja hapa kwenye lile kongamano la mwezi wa 12, nilivyorudi nyumbani niliendelea kumsihi Mungu na kufundisha ule mtoto. Nilipofika ile mwezi wa kwanza shule zimefunguliwa, akawa ameshajua kusoma na kuandika, lakini akawa ameandikiwa kurudia. Nilivyoenda nikamwambia mwalimu kinachosababisha mtoto arudie ni nini? Akasema ni kutokujua kusoma na kuandika. Nikamwambia mtesti, akawa ameshajua kusoma na kuandika, kwa hiyo akaingia la kwanza, na sasa hivi yuko la kwanza anaandika vizuri na mpaka anafikia mahali anaandikiwa vyema. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mungu.
Amen. Yesu ni mzuri.
La pili, mimi ni mfugaji.
Amen.
Nilikuwa na kuku, mbuzi na ng'ombe, lakini kuku walikuwa wanakufa kufa, mbuzi wanakufa kufa, ng'ombe wanakufa kufa. Lakini kwanza nikanyage madhabahu hii hawafi tena, kuku anataga vizuri, maana ilikuwa imefikia mahali hata hawatagi. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Wow. Tumshangilie Yesu wa uhai. Thank you. Kaketi alafu tarudi baadaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kupitia kongamano la familia. Kwetu ulikuwa hamna mtu yote mwenye ajira, lakini mimi nikaja hapa nikamwomba Mungu, na jana kakaangu amesafiri, ameenda Dar kikazi, na mimi nasafiri kesho Moshi kwa ajili ya
Just imagine. Just imagine. Kama hujamsikia amesema kwenye familia hakuna aliyekuwa na kazi. Mara baada ya kongamano la familia lililohudhuria, wote wanasepa. Tumshangilie tena Yesu. Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta kwenye hii madhabahu hii hapa. Mungu amenitendea. Nilikuwa katika ule wakati mtumishi alitufundisha kwamba sasa hivi ni muda wa kuanza kuinua kiwango cha imani. Kwa sababu nilikuwa nikija hapa kanisani nilikuwa ni mtu wa kulia, nilijishangaa sasa nalia nini? Inabidi niache kulia na nianze kuamini. Kutokea hapo Mungu amenitendea vitu vingi sana.
Amen.
Nimepona majipu ambayo yalikuwa yanajirudia kila siku.
Umepona nini?
Majipu yalikuwa yananirudia kila wakati. Nikitumia dawa za hospitali nikikaa kidogo yanarudi. Kutokea mtumishi alivyotufundisha neno la kwamba sasa hivi unatakiwa yani utulivu wa nafsi na ujue unatoka na kitu hapa. Nilipona.
Jesus. Shangilie Yesu, shangilie Yesu. Thank you.
Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa yani nasumbuliwa sana na familia, lakini kupitia kongamano la familia mambo yote yamekuwa sawa.
Familia imepata utulivu. Thank you. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu ni wa sasa hivi ambao mtumishi alisema kwamba kuna dada alikuwa kwenye usiku anaomba kwenye madhabahu. Napenda sana kusikiliza 94.3 ambao ni maombi hapa kuanzia saa 9. Kweli nilivyokuwa nimelala leo niliona naombewa kwenye madhabahu hii hapa. Yaani wiki nzima nilikuwa napenda ikifika tu saa 9 nasikiliza. Nikamwambia Mungu napenda sana nikifika kwenye madhabahu hii nipate kazi. Kwa hiyo mtumishi nakushukuru sana kwa ajili ulivyoniona.
Aha.
Mungu akubariki sana na kuzidishie sana na kupe viwango vya juu.
Mungu ni mwaminifu. Ashangiliwe tena Yesu. Amekukamilishia. Thank you. Wow.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu kupitia mbawa ya neno na maombi ameniondolea uchanga wa kiroho. Siku moja mtumishi alinitamkia akasema, unasemeshwa vitu vingi na Mungu lakini uchanga wako wa kiroho unakuzuia usiweze kuvifanikiwa hivyo vitu. Kupitia hapo nilikuwa napoteza vitu vingi, nguo, viatu, naibiwa, lakini kupitia hapo Mungu amenifanikisha. Pia namshukuru Mungu, kuna siku mtumishi alisema, dada uliyevaa nguo ndefu, nilikuwa nimekaa maeneo ya pale, akasema weka mikono yako pamoja, akaniombea, uchumi wangu ukafunguka. Nilikuwa siwezi kufikisha hela nikafanyia kitu cha maana kama 600,000, 700,000, 800,000, hela zinakuwa natumia vitu ambavyo sio vya kimsingi, lakini kupitia yale maombi Mungu ameniwezesha naenda kununua kiwanja.
Amen. Tumshangilie Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nilianza kuja kwenye hii huduma Kaloleni. Ilikuwa ni siku 3 baada ya kutoka theater. Ilikuwa ni mimba iligoma kukua, sijui sikumbuki maelezo yao. Nikaja na mama yangu ndo alinileta. Lakini nimepitia changamoto ya uzazi, mimba hazishiki, mara zikishika zinaharibika. Namshukuru Mungu, baada ya kufika kwenye madhabahu hii alinitendea.
Kwa hiyo huyu ni mtoto wako wa kwanza baada ya vita ya miaka mingapi?
Alinipa ushuhuda. Ndio. Nimeolewa 2016.
Just imagine. Hebu tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Anaitwa nani?
Ndo Lucius, nilikuwa nakuja na maepo kwenye maombi.
Ah, ni yule wa maepo. Nani anaitwa?
Lucius.
Nani?
Lucius.
Yaani nilijua tu ungempa jina gumu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, watoto ni thawabu inayotoka kwako. Umemjibu huyu mama, umemjibu yule baba. Asante kwa zawadi ya huyu mtoto. Asante kwa zawadi ya uzao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto huyu amebarikiwa, mtoto huyu amewekwa wakfu, akakue bila maumivu, akawe msomi ampendaye Bwana, Akawe tajiri mwenye hofu ya Mungu. Na kwa kuwa umetenda hili kwenye hii ndoa, ninatamka chochote walichokuwa nakitafuta kikazaliwe kwa nguvu ile ile katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi, Mungu akulinde, akutunze, akuhifadhi.
Amen.
Akuzidishe zaidi na zaidi.
Mm-hmm.
Na zaidi azidi kufunulia kila itwapo leo, azidi kukufunulia kila itwapo leo. Na ukufinyange vile apendavyo yeye.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia Mungu abariki mama kwa ajili ya maombi yake, kwa ajili ya kuzaa kitu kizuri cha kutuweza kutusaidia katika hema la mbingu duniani.
Amen. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, nakumbuka kwa mwaka jana mwezi wa kwanza nilikuwa pale nje nikakushirikisha issue fulani. Ukasema usiogope, Mungu atafanya. Ni kweli ilikuwa mwaka jana tulikuwa tukidaiwa ada ya watoto ya mwaka juzi na mwaka jana. Nikamshirikisha kitu mtumishi, mtumishi akasema Mungu atafanya. Ni kweli mpaka mtoto anaingia mtihani wa mwisho wa darasa la 4 tulikuwa hatudaiwi. Tulikuwa tunadaiwa ada ya mtoto mmoja. Lakini ilipofika mwezi wa 10 mume wangu akapata kazi ya mwezi huu mmoja Dar es Salaam. Ile kazi iliweza kufuta ile school fee yote, aliweza kulipa.
Jesus. Jesus. Mungu wa milango ashangiliwe tena. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 mtoto wa dadangu yuko Switzerland alikuwa anaumwa. Mtumishi, nakumbuka nikutumia picha ya mtoto wa dadangu alikuwa anaumwa, yuko hoi, yuko ICU. Nikasema naomba muombee. Kipindi hicho hicho nilikuwa nimefiwa babangu mzazi, nilikuwa natakiwa nisafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi ya babangu mzazi. Sikuweza kuhudhuria hapa madhabahuni. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mtoto alipona, alikaa wiki 2 hospitalini na wiki 2 kwa ajili ya kumwangalia anavyoendelea. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea asharuhusiwa na anaendelea vizuri. Mungu akubariki mtumishi wangu.
Amen. Yesu, asante kwa wema wako. Thank you.
Pia namshukuru Mungu hivi ninavyoongea mume wangu amepata kazi. Namshukuru Mungu sana.
Wow. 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 Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Niliteseka kwa muda wa mwaka mzima, nilikuwa natafuta mtoto. Nilikuwa mimba zinaharibika. Pia nikakaa kwa muda kama miezi 6 nikawa sishiki tena ujauzito. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa maeneo haya hapo, mtumishi akaniita, akaniambia adui amekutenda mara ngapi? Nikamwambia mara 3. Akaniombea, akaniambia ndio tayari ameshapokea ushuhuda wake. Namshukuru Mungu, sikukaa muda mrefu niliconceive na nikapata mtoto.
Sasa unamshika wa nini? Hebu tumshangilie tena Yesu. Hebu tumshangilie tena Yesu. Hebu tumshangilie tena huyu Yesu. Kwa kweli Mungu wetu ni wa uzao. Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Heaven Light.
Heaven Light.
Ndio.
Siku hizi hakuna mtu anamuita mtoto Saitoti wala Telefonia. Yaani watoto wanaozaliwa siku hizi ni majina ya kizungu. Hebu imagine mtu amekaa zake kwenye ndoa hajapata mtoto, alafu anakuja baadaye anashangaa mtumishi anamwambia mimba imeharibika mara ngapi? Unajua huyu ndiye Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hii ni thawabu iliyotoka kwako. Huyu mtoto ni wa kwako na ametoka kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya hii zawadi. Tunakushukuru kwa sababu ya majibu baada ya vita ya muda mrefu ya uzao. Sante kwa kutenda. Sante kwa kuthibitisha neno lako la kinabii. Baba, ninakushukuru. Huyu Heaven Light tunamweka wakfu leo. Heaven Light, ukakue, ukawe msomi ampendaye Bwana, ukawe tajiri mwenye hofu ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumekubariki na kukudedicate kwa ajili ya utukufu wa Mungu pekee. In Jesus name. Amen.
Pia namshukuru Mungu, baada ya mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa neema iliyozidi. Mungu amenizidisha kwenye uzao na pia ametufanikisha na mume wangu tumehamia kwenye nyumba yetu.
Wow. Wow. Asante Yesu.
Namshukuru Mungu pia sana. Amina.
Tumshangilie Yesu kwa matendo ya ajabu. Yaani alivyokuwa amemsubiria mtoto muda mrefu, ameona amechukuliwa, ameacha kushuhudia.
Anafuatilia mtoto, yuko sehemu salama. Thank you.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kipekee kabisa napenda kumshukuru mtumishi pamoja na huduma ya praise team. Maana kwa kifupi wananibariki sana. Na kitu kimoja ninachotaka kuambia kanisa kama kanisa kwamba praise team ndio mlango pekee unaoanza kukuwasilisha wewe na mbingu. Sawa sawa, ukiangalia hata kwa mfalme Yehoshafati kabla hajaanza kupigana vita, walioenda kupigana waimbaji ndio walianza kupigana vita.
Yeah.
Sio mfalme Yehoshafati. Kwa hiyo wewe unayekaa barabarani unasubiria kuonekaniwa, unaweza ukaja hapa hata miaka miwili baadaye, lakini hamna chochote utakachoumbulia, kwa sababu yamkini muujiza wako uko kwenye kusifu na kuabudu.
Very right.
Mungu inawezekana ameweka muujiza wako wakati wanaposifu na kuabudu, Mungu anaagiza malaika, anaagiza waviziao kwa ajili ya kuja kutengeneza maisha yako.
Amen.
Na ushuhuda wangu wa kwanza, mimi nilianza kusali kwenye hema hili au kwenye madhabahu hii 2019. Na nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na shida kwamba mtu akinikera au akiniuzi nilikuwa nashindwa kuongea, nilikuwa na banwa na pumzi tangu 2014. Lakini nilipofika hapa 2019 Mungu akanifanyia muujiza, Mungu akanionekania. Mtumishi akaniita akaniombea. Baada ya siku hiyo mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Yesu apewe haki yake.
Na ushuhuda wangu wa pili ilikuwa 2020 mwezi wa 3 tulipata msiba nyumbani. Nikawa niliondoka nikaenda nyumbani kwenye msiba. Baada ya msiba ule kuisha, nikiwa napanga taratibu za kurudi Arusha, akaja mtu mmoja wakiwa wameongozana na mwingine, akaniuliza. Yule mmoja akaniuliza kwa wema kwamba huko huko mpaka lini? Nikamwambia mimi sina muda mrefu sana hapa, maana nitarudi Arusha. Yule mwingine akasema huyu hana pa kwenda, nenda tu, utarudi, utakuja utamkuta. Sasa kwa kuwa kidogo nilikuwa nimeshapata ufahamu na uelewa wa neno kutoka kwenye ile Isaya 7:7 na Isaya 8:10, nikajua tayari kwamba sio yeye anayesema, bali kuna kitu ambacho anachotaka kuingiza ndani yangu. Nikaingia kwenye maombi. Baada ya kuingia kwenye maombi, kweli ile ilinigharimu, maana tulikaa baada ya msiba ule. Baada ya ilipofika mwezi wa 6 bibi akaanza kuumwa, tukamuuguza. Ilipofika mwezi wa 9 bibi naye akafariki. Kwa hiyo sikuweza kwenda popote, nikawa nimekaa nyumbani hadi ule mwaka ukaisha. Lakini nilipoendelea kumng'ang'ania Mungu, ndipo akaniruhusu tena ile 2020 kwenye ule msiba. Siku msiba umetokea, yule yule mtu akanifuata akaniambia, tunaona tayari kwamba msiba umetokea, lakini hatujui ni nani atakayefuatia.
Hebu tuambie Yesu akafanyaje mzee?
Ninachotaka kwanza kuwashauri watu ni kwamba wawe makini na maneno ambayo wanayoyapokea. Kwa sababu mtu katika neno ndipo kuna roho inayoingia ndani yake. Akaniambia basi hatujui nani anayetangulia. Nikamwambia ni kweli, inawezekana ni mimi. Akaniambia inawezekana ni wewe. Lakini kuanzia siku hiyo tayari hofu ya mauti ikawa inaanza kunishambulia. Nimekuja huku Arusha 2021, ninakaa sina amani saa zote, hata siwezi kuwasiliana na wazazi wangu. Lakini nilipokuja kwenye madhabahu hii tukaanza kushughulikia vyanzo vya mateso. Tangu siku hiyo mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Yesu ashangiliwe tafadhali. Thank you.